2019 ambayo nayo ilikuwa na maelekezo kadhaa wa kadhaa katika vyama vya siasa, na sisi kama chama ambacho kinaishi kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria, lakini pia tunatii sheria bila shuruti, tulifanya hivyo marekebisho haya na wanachama wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa walipokea. Lakini kubwa ambalo nitalifafanua kwa sehemu leo ni ile namna ya kufanya demokrasia shirikishi ambayo inashuka mpaka katika ngazi ya wanachama wa CCM na hasa katika mchakato wa kupata viongozi. Napenda kuwatangazia ya kwamba mkutano mkuu umekamilika kwa mafanikio makubwa. Tumepata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeshinda kwa kishindo katika kura zilizopigwa katika mkutano mkuu 100% ya kura zote zilizopigwa. Lakini pia tumepata mgombea mwenza na tumepata mgombea urais wa Zanzibar. Nipende kuwatambulisha wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa na kule Zanzibar, kwa nafasi ya mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi si mwingine ila ni ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Amepewa dhamana hiyo kupeperusha bendera na kwa maneno mengine sasa tutakwenda kumpeleka kwa Watanzania ambao kimsingi wanamfahamu sana kwa kazi na matendo yake mema ambayo yameandika historia na kuvunja rekodi katika Tanzania, Afrika na hata ulimwenguni kwa ujumla. Niwatangazie pia ndugu yetu Samia Suluhu Hassan amepitishwa kuwa ndiye mgombea mwenza wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Niwatangazie pia ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi pia amepitishwa kuwa ndiye mgombea wa nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa baada ya kusema maneno hayo ya utangulizi, nianze kwanza kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu wa CCM, kuwashukuru sana ndugu zetu wana Dodoma. Tangu tumekuja hapa kwa vikao vyote vilivyoandaa agenda za mkutano mkuu, wajumbe wa vikao vyote, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wamekuwa na wakati mzuri mno hapa Dodoma. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni. Hakuna mgonjwa, hakuna matatizo tuliyoyapata hapa, na ninafahamu kwa hakika umoja na mshikamano wa watu wetu wa Dodoma umewezesha mkutano wetu kumalizika kwa amani, kwa umoja na usalama. Tunapenda pia kwa niaba ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na mgombea wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kwa kumpa heshima kubwa na dhamana ya kuwa mgombea wa CCM ili akaikamilishe kazi aliyoianza katika muhula wa kwanza, na hivyo tunakwenda sasa kumpeleka kwa Watanzania tukapata idhini yao tarehe 25 Oktoba. Na sisi niseme tena kwa niaba ya ndugu Magufuli tunasema asante, asante, asante sana. Lakini tunawashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi watoa huduma wote ambao wamehudumu hapa kwa siku zote. Walikuwepo mama lishe, baba lishe, waliotoa huduma ya chakula hapa. Tulikuwepo na ndugu zetu watu wa ulinzi na usalama waliohakikisha hapa tuko vizuri wakati wote. Tulikuwepo hapa na watu wa benki mbalimbali waliotoa huduma za kifedha. Tulikuwepo hapa na wataalam wahudumu wa afya, madaktari bingwa, madaktari ambao walikuja hapa kutoa huduma kipindi chote. Chama cha Mapinduzi kinasema asanteni sana kwa kujitoa kwenu, tunawashukuru sana, asanteni, asanteni, asanteni sana. Lakini kwa upekee napenda pia niwashukuru wasimamizi wa uchaguzi. Wasimamizi wa uchaguzi kuanzia kwenye halmashauri kuu kwa maana ya uchaguzi wa kumpata mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia wasimamizi wa uchaguzi waliosimamia zoezi la kumpata mgombea kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hawa si wengine, ni ndugu zetu, makomrade wenzetu, tukianza na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Job Yustino Ndugai, spika wa Baraza la Wawakilishi, pamoja na waziri mkuu mstaafu ndugu yetu Mizengo Pinda. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, sasa mkutano mkuu umekamilika.
Tunaendelea mbele. Ninayo mambo kadhaa ambayo Chama cha Mapinduzi ingependa kutoa ufafanuzi wa hatua zinazofuata baada ya mkutano mkuu kukamilika. Moja, yamekuwepo maneno kila pahala mtandaoni na maswali mengi kuhusu kiwango halisi cha fomu ya wagombea wa CCM ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge ni kiasi gani. Sasa ningependa leo hii ili kumalizana nalo kwa jumla. Kwanza, Chama cha Mapinduzi kinazuia michango holela katika kipindi hiki cha uchaguzi. Chama chetu kinaongozwa kwa mujibu wa kanuni na tungependa ifahamike namna hiyo. Kila kitu kinachofanyika kwenye chama chetu lazima kiwe kinafanyika kwa mujibu wa katiba na kanuni ambazo tumejiwekea. Michango yote katika ngazi yoyote ni lazima kwanza ijadiliwe na ipitishwe na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya eneo husika. Licha ya kwamba kamati za siasa zina mamlaka ya kuweka mapendekezo ya michango hii, napenda ifahamike kwamba michango ya aina yoyote ile kwa wanachama inabaki wakati wote kuwa ni michango ya hiari. Ni marufuku mwana CCM kulazimishwa kuchanga mchango kwenye chama chetu. Mwana CCM anayeamini ana mchango na anapenda kujitoa kwenye chama chetu afanye hivyo kwa hiari yake mwenyewe. Katu na kamwe aslan mchango usiwe kigezo cha kumpa au kumnyima mgombea fomu. Wagombea wapewe fomu sawa sawa na viwango vilivyoainishwa katika kanuni. Na mtu akishapewa fomu yake, mnaweza kumueleza chama kimepitisha harambee, kwa hiyo wanachama wote wanakaribishwa kuchangia. Sasa iwe hiari yake kuchangia au kuto kuchangia. Ndani ya vikao tutajua huyu amejitoa kwenye chama, huyu hajitoi kwenye chama. Ni jambo la vikao, lakini kamwe isitumike kumkubalia mtu kupata fomu au kumkatalia. Sasa niseme, na wanahabari mnisaidie kupeleka taarifa hii. Kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Watu walipata tabu kipindi fulani tuna kuhusu vyombo vya dola, kwamba wewe unajua CCM wanagombea kwenye vyombo vya dola. Dola ina vyombo vyake, serikali, bunge na mahakama. Vile ambavyo tunaendesha uchaguzi ni vyombo viwili vya dola, serikali pamoja na bunge. Kwa hiyo wagombea wa CCM wanakwenda kugombea kwenye vyombo vya dola ni vipi? Serikali na bunge. Pia mnisaidie kufafanua hivi, maana watu wengine walidhani vyombo vya dola ni polisi na jeshi na vitu kama hivyo. Hapana, vyombo vya dola ambavyo vinahusika na uchaguzi ni serikali kwa maana ya dhamana ya urais wa Jamhuri ya Muungano na urais wa Zanzibar, na bunge kwa maana ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baraza la wawakilishi kule Zanzibar. Sasa kanuni hii imeeleza viwango. Ukija kwenye ukurasa wa 15 inafafanua fomu ya udiwani ngazi ya kata au wadi kule Zanzibar ni shilingi 10,000 tu. 10,000. 10,000. Haiwazuii kutengeneza mchango kwenye kamati ya siasa, lakini si wa lazima. Chama chetu tunajitolea. Fomu ya ubunge au uwakilishi kule Zanzibar ni shilingi 100,000. 100,000. 100,000. Fomu ya ubunge au uwakilishi kule Zanzibar ni shilingi 100,000. Lakini hii haizuii kamati ya siasa kuweka michango, lakini si lazima. Kwa hiyo mtu akishatoa 100,000 apewe fomu yake ya ubunge au uwakilishi. Ama anatuchangia au hatuchangii, hiyo ni hiari yake mwenyewe. Ama anatuchangia tutamshukuru. Ama ni mtu unajua unapokuwa unaruhusiwa ni haki yako kuwa mbahili, lakini ukiwa mbahili kwa chama chetu, yani kwa makusudi kabisa, sawa, tutakushukuru, ndio tumepata mwanachama huyo.
Kwa hiyo isiwe kigezo cha kumnyima mtu fomu. Na nieleze pia, licha sio kipindi hiki, hata fomu ya ubunge wa Afrika Mashariki, bunge la Afrika Mashariki, na yenyewe pia ni shilingi 100,000. Fomu za uspika tutakapofika hapo baadaye, uspika tuna bunge la Jamhuri ya Muungano na Baraza la Wawakilishi, hiyo ni shilingi 500,000, 500,000, 500,000. Fomu za urais sasa hii ni mpaka 2025, imeshaisha hii. Imeshaisha hiyo, ni shilingi 1,000,000. Ningependa hili ndugu wanahabari mnifikishie kwa Watanzania wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi na umma wa wana CCM. Jambo la pili ambalo limefanyiwa mabadiliko kwenye katiba hii ni kupanua wigo wa demokrasia. Hapo mwanzo mkutano mkuu wa kata ulikuwa na wajumbe wachache kidogo, lakini mkutano mkuu wa taifa umefanya mabadiliko ya katiba ili kuweka sasa demokrasia pana, kwamba mkutano mkuu wa kata utajumuisha pia wajumbe wapya wanaoingia kwenye kikao hiki ambao ni wenye viti wa mashina yote katika kata husika. Wenye viti wa mashina wanajulikana pia kama mabalozi. Mabalozi. Zamani wanaitwa mabalozi wa nyumba 10. Siku hizi hatuna nyumba 10. Siku hizi kuna mabalozi wa watu wanachama 50, mabalozi, balozi wa watu 150 mpaka wanafika kile kiwango ambacho shina linatakiwa kuwa na wanachama. Kwa hiyo mabalozi au wenye viti wa mashina sasa wanakuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa kata na wanadhamana ya kupiga kura za maoni ili kujua ni mwana CCM gani anakubalika, moja, mbili, anastahili kupewa dhamana ya kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi wa diwani katika ngazi ya kata au wadi kule Zanzibar. Tumepanua huu wigo kwa sababu tunajua wenye viti wa mashina au mabalozi ndio watu ambao wako karibu na wananchi. Kwa hiyo kuhusu nani anakubalika kwao, wenye viti wa mashina na mabalozi wanawajua zaidi watu ambao wanakubalika kwa umma. Na chama chetu cha Mapinduzi ni chama cha umma, ni chama cha umma, ni chama cha umma, na tunapenda mawazo ya umma ndio yaheshimiwe tunapofanya uamuzi wa kupata wawakilishi. Jambo hili ni la kikatiba na tunataka kuelekeza lizingatiwe kwa maana hiyo. Lakini sasa tunapofika katika mchakato wa kupiga kura ya maoni, zamani hapo nyuma kidogo tulifanya mabadiliko ya katiba ambayo vikao vimefikiria tofauti. Tulikuwa na ule utaratibu wa hapa kwamba tutajadili majina, tutawaletea majina matatu katika kura ya maoni, mtapiga kura ya maoni watu watatu, alafu tutaanza na mchakato wa mapendekezo. Na mchakato ulikuwa mnachukua form zamani, nataka muelewe utofauti. Zamani hapa tulikuwa tunachukua form, alafu mnaanza vikao vya kuwajadili wagombea. Tunaanza ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, secretariat ya halmashauri kuu, ama unakuja pale kwenye kamati maalum, unakuja kwenye kamati kuu, halmashauri kuu, tunateua watu watatu, wanashuka chini kwenye mkutano mkuu wa ngazi husika, halafu zinapigwa kura za maoni kwa watu watatu, halafu tunaanza mapendekezo tena, hatimaye tunafika mpaka halmashauri kuu, tunateua jina moja ndio mgombea wa CCM. Tumesema huo mchakato kidogo unaminya demokrasia, kwa sababu sisi viongozi ndio tunaamua watu watatu, lakini sisi viongozi tuko ngazi ya ama halmashauri kuu ya mkoa kwa maana ya madiwani, ama sisi tunaoanzia kwenye secretariat ya halmashauri kuu ya taifa, tunaoandaa agenda za mkutano wa kamati kuu na mkutano wa halmashauri kuu. Sasa mkutano mkuu wa CCM wa taifa umefanya marekebisho hayo na sasa inakwenda kwenye utaratibu mpya, ndio nausema kwenu. Sasa hivi hatuko na safari mbili, tutakuwa na safari moja ya mchakato wa uchaguzi ndani ya chama, na safari hiyo inaanzia kwenye kura za maoni katika mkutano mkuu wa eneo husika linalohusika na uchaguzi. Kwa maana ya uchaguzi huu wa mwaka 2020 tunaanza na mkutano mkuu wa kata. Pale kwenye mkutano mkuu wa kata ambako pia wenye viti wa mashina, mabalozi watashiriki pale, watapiga kura za maoni ili tupate pia, wakifika pale watapata nafasi ya kujieleza na ndipo kura za maoni zitapigwa.
Baada ya kura za maoni kupigwa, vikao vya kuwachuja na kuweka mapendekezo vitaanza. Itaanza pale kamati ya siasa ya kata. Ikitoka kamati ya siasa ya kata itakuja kamati ya siasa ya wilaya. Kamati ya siasa ya wilaya itakwenda kamati ya siasa ya mkoa. Kamati ya siasa ya mkoa itakwenda halmashauri kuu ya mkoa. Halmashauri kuu ya mkoa itatoka na jina moja ambalo ndio atapeperusha bendera ya udiwani kwenye ngazi ya kata. Ukija kwenye ngazi ya jimbo au uwakilishi, tutaanza na mkutano mkuu wa jimbo. Kwenye mkutano mkuu wa jimbo pale watakuja wagombea hata kama wako 22, wote wataingia pale kwenye mkutano wa jimbo, watajifafanua, watajielezea kwa nini wanataka kupewa dhamana ya ugombea kupitia CCM. Kisha baada ya pale tutaanza na mchakato kule Zanzibar, kamati za siasa za jimbo, kisha kamati za siasa za wilaya. Huku Tanzania bara tutaanza kamati za siasa za wilaya, tunaweka mapendekezo. Na katika mapendekezo, hata kama mmewekwa watu 10, baada ya kura za maoni tutaona ile kura zao. Kamati ya siasa inayoanza tuseme ni ya wilaya, watasema, watajadili wanavyowafahamu na kueleza watu watatu na kuwaandikia wamependekezwa, wamependekezwa, amependekezwa na sababu zao, lakini watakuwa wamejadili wagombea wote ambao walikuwa wamejitokeza kwenye kura za maoni. Baada ya hapo watakwenda kamati ya siasa ya mkoa, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda kamati kuu, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda halmashauri kuu ya taifa, wao watajadili na hatimaye kuchukua jina moja ambalo ndiye huyo atakuwa mgombea wa CCM katika jimbo la uchaguzi kwa maana ya ubunge au jimbo la uchaguzi kwa maana ya uwakilishi. Nyongeza ya mchakato wa kura za maoni huwa ni mchakato mzuri sana, lakini ukiwekwa vizuri unakuwa mzuri sana, ukifanywa vibaya unaweza kuleta mpasuko kwenye chama chetu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuonesha mfano ambao sasa tutadumu nao. Na mfano wenyewe ni mchakato wa zoezi la kupiga kura za maoni kuwekwa dhahiri shairi hadharani. Unajua zamani tukishasema tunafika kupiga kura, watu wanapiga kura, tunaingia kwenye mlango mmoja huko, tunaingia huko ndani kwenda kuhesabu, na wakati mwingine imeacha mwanya wa manunguniko. Tunasema kipindi hiki weka masanduku ya kura mbele ya wajumbe wote wa mkutano mkuu, wawe 1000, 1500, weka pale, na wale waliogombea kila mtu ashiriki kuhesabu, kwa maana ya kwanza ya kwako bwana we, ya pili hiyo, umpata mbili, huyu apewe za kwake, mpaka tutakapokuwa tumekamilisha zoezi lote la kupiga kura. Tunataka mchakato wetu wa uchaguzi uwe huru, uwe wazi na wa haki. Na kama mko kwenye kata yenu mmejipanga, mmefanya harambee ya kutosha kwa ajili ya uchaguzi, mko huru kuomba Channel 10, hata watu wa TBC, hata watu wa Azam, waje warushe live tuone demokrasia ya ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tunasisitiza wakurugenzi wa uchaguzi katika ngazi zote za uchaguzi, makatibu wetu wa kata, makatibu wetu wa jimbo kule Zanzibar, makatibu wetu wa wilaya na makatibu wetu wa mikoa, muwe na mawasiliano ya haraka sana na ofisi ya katibu mkuu sambamba katika makao makuu ya chama, kituo chetu cha taarifa za uchaguzi. Kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi, basi kwenda kwa katibu mkuu, na katibu mkuu kupitia yeye mwenyewe na mfumo wake wa mawasiliano ndani ya chama, kwa maana hiyo atatoa ufafanuzi. Na hivi karibuni tutawaeleza utaratibu mzuri sana wa kituo chetu cha taarifa za uchaguzi ambacho kimeendelea kutoa cha msaada sana, kwa maana hiyo kujua namna ambavyo tutaratibu taarifa za kiuchaguzi wakati zoezi hili la mapendekezo na uchujaji wa wagombea linaendelea. Sasa liko jambo lingine hapa. Nafahamu ni haki ya mtu kuchukua fomu na kugombea, lakini nataka niseme jambo hili kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kwa unyenyekevu mkubwa. Kanuni ya uongozi na maadili, ukienda katika ukurasa wa 18, inazungumzia haki na wajibu wa mwanachama. Inasema Mwanachama atakuwa na haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi endapo kugombea nafasi nyingi kutasababisha kuzorota kwa uhai wa chama, hatateuliwa. Narudia, mwanachama, ukurasa wa 18 wa kanuni yetu ya uongozi na maadili. Mwanachama atakuwa na haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi, lakini endapo kugombea nafasi nyingi kutasababisha kuzorota kwa uhai wa chama, hatateuliwa. Nasema hii kwa unyenyekevu mkubwa. Wewe ni mwenyekiti wa kata, ndio mkuu wa siasa ya kata, ndiye mkuu wa kuleta maendeleo ya wananchi kwenye kata husika, ndio unaisimamia serikali, ukaona ukagombee. Ikiwa kwenda kugombea kwako kutazorotesha chama chetu na kukiweka katika hali ya kuto kupata ushindi, napenda tuwatamkie mapema, kanuni nasema hatutakuteua, ila kuchukua fomu ni haki yako. Na hivyo hivyo nasema kwa maana kwa wenyeviti wetu wa majimbo kule Zanzibar, kwa wenyeviti wetu wa wilaya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwenye wenyeviti wetu wa mikoa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu cha Mapinduzi. Chama chetu uimara wake, umadhubuti wake ni katiba na kanuni ambazo tumejiwekea. Tukiziishi vizuri, tutafanya chama chetu kiendelee kuwa imara, chenye heshima kubwa mbele ya umma na ambacho kinaendelea kutetea ushindi wake wakati wote. Sasa liko jambo jingine ambalo ningependa kulifafanua na mara nyingi linapata mtihani kueleweka. Ukisoma kanuni ya uchaguzi ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola, ukurasa wa 52 pale B, inazungumzia makatazo ya vitendo fulani fulani wakati wa uchaguzi, na naomba mvizingatie. Nitasoma matendo haya yanazungumza mambo yaliyokatazwa na kulalamikiwa. Ukilifanya hili unakuwa mtuhumiwa. Kwa wale watuhumiwa wa vitendo ambavyo havihusiani na rushwa, lakini bado vinakiuka kanuni za uchaguzi wa chama, hususan zile zinazokataza matumizi ya mabango. Mabango, Kiingereza chake posters, mabango. Vipeperushi Kiingereza chake flyers. Sasa flyer au poster kwa maana ya bango au kipeperushi kinaweza kuwa pia cha mtandao. Umeshaanza kuona watu wanajibandika mtandaoni, ninatangaza nia, ninatangaza nia. Ndugu yangu, ile ni kosa. Kosa. Umeanza kampeni kabla ya wakati. Kule ni kujipitisha kimtandao kwa wanachama. Vipi yule ambaye hawezi kujipitisha kwa mtindo huo? Na chama chetu kinaamini katika haki na usawa wa binadamu. Kampeni chafu, vurugu za wapambe. Unajua wapambe ni matatizo sana wakati mwingine. Au wapiga debe, matusi na upotoshaji wa makusudi wa sifa za wagombea wengine wanaoshindana nao. Hawa wataadhibiwa na kamati ya siasa inayohusika kwa kuwakemea na kuwaonya mapema waache mara moja kufanya vitendo hivyo, na watuhumiwa hao watalazimika kutii amri iliyotolewa na kamati hiyo. Sasa kwa niaba ya viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ninawaonya muache mara moja kutumia mabango na vipeperushi kabla ya mchakato wa uchaguzi. Fomu zitaanza kuchukuliwa kesho. Wewe unajipiga mabango na vipeperushi mtandaoni, ni kinyume na taratibu tulizojiwekea. Chama chetu uimara wake, nidhamu ya chama na hasa nidhamu ya viongozi. Hili jambo la vipeperushi na mabango ya mtandaoni na wale ambao wameshachapa waache mara moja, na kamati za siasa katika eneo husika, kata, wilaya na mkoa, wawakemee na wanatakiwa kuacha mara moja. Ambao hawataacha basi tutaona namna nzuri ya kuwasaidia. Sasa naomba niwapitishe. Moja ni muhimu, kanuni yetu ya uchaguzi Na unajua hizi kanuni zinasomwa kwa pamoja, zinasomwa kwa pamoja hizi. Kanuni hii ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola, kanuni ya uchaguzi wa CCM pamoja na kanuni ya uongozi na maadili vinakwenda pamoja, unavisoma hivyo sambamba na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kanuni hii ya uchaguzi wa chama inazungumza ni mwiko kwa kiongozi, mgombea au mwana CCM yoyote kutoa au kupokea rushwa. Kwa ajili hiyo, kiongozi, mgombea yoyote wakati wa uchaguzi akithibitika kuwa ametumia rushwa katika jitihada zake za kuwania nafasi anayoiomba, hatateuliwa kugombea nafasi hiyo. Nafikiri imetosha. Wewe toa rushwa, sisi tunafuatilia mjomba. Tulijipanga kutoka 2017. Tumeweka utaratibu mzuri sana. Watoa pesa wale wanatoa pesa kila pahala. Kwanza tumeelekeza TAKUKURU wale ambao si wabunge, na hata wabunge leo mwisho, wabunge wa CCM leo mwisho, kesho wote tuko sawa. Na mbunge wa CCM kesho, na asiyekuwa mbunge lakini anataka kuomba dhamana akijihusisha na vitendo vya rushwa, TAKUKURU hawa ni watu wa kushughulika nao. Tunataka chama chetu kiwe chama ambacho ni mfano wa kuigwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Hiyo ndio kauli anayoisimamia ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Sasa ufuatao ni mchakato wa kuwapata wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani katika kata au wadi kule Zanzibar, na viti maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ifuatayo ni ratiba na naomba niiseme kwenu kwa utaratibu. Kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 17 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2020 itakuwa ni muda wa kuchukua na kurejesha fomu kwa ajili ya ubunge wa jimbo. Kuchukua fomu ni tarehe 14 asubuhi, muda wa kazi saa 2. Kuirejesha fomu 30 mwezi wa 7 mwaka 2020 vitaketi vikao vya kamati ya siasa za jimbo kule Zanzibar kujadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za wilaya. Tarehe 1 mwezi wa 8 hadi tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020 vitaketi vikao vya kamati za siasa za wilaya ambavyo vitakuwa na kazi ya kujadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za mkoa. Tarehe 4 hadi 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 vitaketi vikao vya kamati za siasa za mkoa ili kuwajadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa kwa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar kutoa mapendekezo kwa kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa kule Zanzibar. Ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar tarehe 14 hadi 17 mwezi huu wa 7 ni kuchukua na kurejesha fomu. Siku ya mwisho ya kurejesha fomu ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020 saa 10 kamili jioni. Tarehe 20 hadi 21 mwezi wa 7 mwaka 2020 itakuwa ni mikutano mikuu ya CCM ya majimbo au wilaya kupiga kura za maoni kwa wagombea wa ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi. Sasa hapa tunazungumzia ujumbe wa Baraza la Wawakilishi, kura za maoni zinapigwa kwenye ngazi ya jimbo. Tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020 vikao vya kamati ya siasa za CCM za jimbo kule Zanzibar vitaketi na kuwajadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za wilaya. Tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 2 mwezi wa 8 vitaketi vikao vya kamati ya siasa za CCM za wilaya ili kujadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za CCM za mkoa. Tarehe 4 hadi 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 vitaketi vikao vya kamati za siasa za mkoa ili viweze kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi viti maalum wanawake.
Tarehe 14 hadi 17 mwezi wa 7 itakuwa kuchukua na kurejesha fomu, na tarehe ya mwisho itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020 saa 10 kamili jioni. Tarehe 23 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2020 itaketi mikutano mikuu ya UWT, Umoja wa Wanawake wa Tanzania, katika ngazi ya mkoa ili kupiga kura ya maoni kwa wagombea wa viti maalum, wanaita kwa wagombea wa viti vya mkoa na makundi mengine isipokuwa kundi la vijana na wazazi. Tarehe 30 ya mwezi wa 7 itaketi kikao cha baraza la vijana la mkoa ili kupiga kura za maoni kwa wagombea wa viti maalum kundi la vijana. Tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2020 vitaketi vikao vya baraza la wazazi la mkoa ili kupiga kura za maoni kwa wagombea wa viti maalum kundi la wazazi. Tarehe 4 hadi 5 ya mwezi wa 8 2020 kamati za siasa za CCM za mikoa zitatoa mapendekezo yake yatakayowasilishwa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Tanzania Taifa. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020 Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi litaketi na kupiga kura za maoni kwa wagombea wa ubunge na uwakilishi viti maalum kundi la vijana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2020 litaketi Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya Wazazi ya Tanzania ya Chama cha Mapinduzi litaketi likupiga kura za maoni kwa wagombea wa ubunge na uwakilishi viti maalum kundi la wazazi. Hawa wote ni wanawake. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020 Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Tanzania litapiga kura za maoni kwa wagombea wa ubunge na uwakilishi wa viti maalum na kuandaa mapendekezo kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa. Mambo ya kuzingatiwa nimeyaeleza pale mwanzoni. Kila mgombea analazimika kuzingatia maadili ya Chama cha Mapinduzi na miiko ya uchaguzi wa ndani ya chama na kuangalia mwenendo wake wakati wote hautetereshi uimara wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini izingatiwe pia kura za maoni pale mwanzoni tunazipiga tofauti na awali ili zitusaidie kuangalia mwelekeo, lakini uamuzi utaendana na mapendekezo ya vikao jumlisha kura za maoni mpaka tutakapofanya uteuzi wa mwisho kwenye kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Udiwani wa kata au wadi kule Zanzibar, tarehe 14 hadi 17 mwezi wa 7 mwaka 2020 itakuwa kuchukua na kurejesha fomu, na siku ya mwisho ni tarehe 17 saa 10 kamili jioni. Tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2020 itakuwa mikutano mikuu ya CCM ya kata au wadi kule Zanzibar kupiga kura za maoni kwa ajili ya udiwani, na hapa ndipo ambapo wenye viti wa mashina, mabalozi wote katika kata husika watashiriki. Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2020 itakuwa ni vikao vya kamati ya siasa ya CCM kata na wadi kujadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za jimbo kule Zanzibar na wilaya kwa Tanzania bara. Tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020 ni vikao vya kamati ya siasa vya CCM vya jimbo kule Zanzibar kuwajadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za wilaya. Tarehe 1 hadi tarehe 2 mwezi wa 8 ni vikao vya kamati ya siasa za wilaya kuwajadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za mkoa. Tarehe 4 hadi 5 mwezi wa 8 ni kamati za siasa za mikoa kujadili na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu za CCM za mikoa. Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020 ni vikao vya halmashauri kuu za CCM za mikoa kuwajadili wagombea na kufanya uteuzi wa mwisho wa wagombea wa udiwani, mtu mmoja mwana CCM kwa kila kata au wadi iliyoko katika mkoa husika. Udiwani wa viti maalum wanawake, tarehe 14 hadi 17 kuchukua na kurejesha fomu. Siku ya mwisho ni tarehe 17 mwezi wa 7 Saa 10 kamili jioni. Tarehe 25 mwezi wa 7 mikutano mikuu ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania ya wilaya kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni za udiwani wa viti maalum. Tarehe 1 hadi 2 mwezi wa 8 mwaka 2020 ni vikao vya kamati ya siasa za CCM za wilaya kuwajadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za mkoa. Tarehe 4 hadi 5 ni vikao vya kamati ya siasa ya CCM na mikoa kuwajadili na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu za mikoa. Na tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020 ni vikao vya halmashauri kuu vya CCM vya mkoa kuwajadili wagombea na kufanya uteuzi wa mwisho kwa madiwani wa viti maalum katika mkoa husika.